Aha, mambo ni moto kwelikweli. Bwana Harmonize amefanya balaa zito sana huko Ohio katika nchi ya Amerika. Hivyo basi siku ya jana ameweza kupost kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana katika ukurasa wake wa Instagram na pia vile vile kimewashangaza mashabiki wake wa hapa Bongo. Na pia vile vile nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba siku ya juzi aliweza kutoka hapa nchini Tanzania na kuelekea nchi ya Amerika ama katika Ulaya ama katika nchi za Marekani. Lakini tunaona wazi kwamba hakuondoka peke yake, aliondoka na meneja yake Mjerumani, aliondoka pia na Ibra TZ, pia vile vile aliondoka na Jose Mipango na pia aliondoka na watu kibao, akiwa kama watu ambao wanaenda kumsindikiza katika safari yake hiyo ya World Tour. Hivyo tunaona wazi kwamba Harmonize amefanya jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana na watu wameweza kumcompare Harmonize na msanii mkubwa kutoka nchi ya Nigeria pale WIZKID. Hivyo basi leo Harmonize amefanya kitu ambacho alikifanya kipindi kile WIZKID katika uwanja ule wa O2 Arena katika mji pale wa London. Hivyo basi hakikisha unakuwa mwanzo hadi mwisho ili kujua Harmonize ameweza kufanya kitu gani ambacho ameweza kukifanya kama alichokifanya WIZKID. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari kemkemu na habari za moto kila siku za hapa town. Langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba WIZKID alifanya show mbili, show kubwa kweli kweli ambazo zilifanyika wiki mbili nyuma, na show hizo zilifanyika katika mji mdogo wa London katika uwanja wa O2 Arena, na watu wengi walikuwa wamehudhuria katika hiyo tour ya WIZKID. Lakini tunawazi kwamba WIZKID aliweza kuuza tiketi zake ndani ya masaa machache. Yaani tiketi zilikuwa ni nyingi, lakini yeye aliweza kuuza kwa masaa machache tiketi zote, na watu wengine waliweza kukosa tiketi na kuweza kuhudhuria katika hiyo show yake, na wakaweza kubaki nje kabisa, na wamuomba kwamba atoe tiketi zingine ili watu waweze kufaidi kile kitu ambacho yeye amekiandaa. Sasa siku ya jana bwana Harmonize naye amefanya kitu ambacho kimeshangaza watu wengi, na mpaka Diamondplatnumz naye ameweza kushangaa kuona kwamba Harmonize yuko moto kwelikweli na yuko fire kwelikweli kuliko yeye. Hivyo basi na yeye inabidi ajipange kwa kiasi kikubwa hiyo show yake ya Oktoba, basi mambo yaweze kuwa bulbul. Hivyo basi tunaona wazi kwamba Harmonize alifanya jana show yake katika mji mdogo wa Ohio huko Marekani, na aliweza kufanya show vizuri na show ikaenda bomba kabisa, mambo yaenda fresh kabisa kama kawaida. Sasa kitu ambacho ameweza kukifanya bwana, alipost picha ikionyesha wazi kwamba aliandika hivi: almost sold out starting 8 to 8 o'clock let's go Ohio. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba siku ya jana aliweza kuuza takriban tiketi zake zote, lakini sio zote kabisa, ila aliuza tu takriban, na kwa sababu maana ya takriban inamaanisha kwamba almost, yani kitu ambacho hakijamalizika kabisa kuuza tiketi zake zote. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize alifanikiwa kuuza tiketi nyingi, lakini sio zote. Aliweza tu kuuza tiketi nyingi, lakini sio zote. Inaonyesha wazi kwamba baada ya kuposti kwamba ana show katika mji huo wa Ohio, mwitikio umekuwa mzuri kwelikweli kulinganisha na mwitikio wa sehemu nyingine, ukilinganisha na mwitikio wa hapa Tanzania na katika kumbi mbalimbali za starehe. Hivyo inaonyesha wazi kwamba katika mtaa huo wa Ohio ama katika mji huo wa Ohio watu wameenda kuenjoy kwelikweli katika show hiyo ama katika tour hiyo ambayo ameenda kuifanya Harmonize akiwa na Ibra na akiwa na watu wengine kibao. Hivyo inaonyesha wazi kwamba Harmonize ameshukuru kweli kweli na ameonyesha wazi kwamba Harmonize ameonyesha kupendezwa na kile kitu ambacho watu wa Ohio wamekifanya juu yake. Hivyo basi wameweza kununua tiketi kwa wingi, lakini ingawa hawakuweza kumaliza, ukizingatia huo ni mji mdogo, basi na yeye amefurahi kweli kweli kuona tiketi zimeenda kwa wingi kweli kweli katika mtaa huo wa Ohio. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo, watu wanavyoona wanavyomlinganisha kati ya WIZKID na Harmonize, je, ni sahihi ama sio sahihi? Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Mimi langu jina naitwa Chapo, I'm out. Bye bye. Peace.